Sasa oh my God guys, mnaona huyu msichana amekaa hapa, unaona amekaa kwa floor chini. Huyu msichana walienda na wadosi wake, mfanyikazi wa nyumba alienda na wadosi wake kwa hoteli Nairobi inaitwa Zan Garden, na huko walienda kwa hiyo hoteli, hiyo familia walikaa kwa meza wakakula na wakakunywa, but huyu msichana alikaa chini na msichana mwenyewe anaonekana ni kuwa ni mtu mwenye alikuwa na mawazo mingi. For sure, ukweli mawazo lazima ukuwe na mawazo, cause imagine umeenda au watu wamekubeba, wamekutoa kwa nyumba, mumeenda na wao mahali, instead mkae na wao, yani wanakutenga. Wako pale wanakula, wanakunywa, wanaenjoy na hawawezi wakakupatia kitu. For sure, yani sijui that's inhuman. Mi sijui, like hapa hii ilikuwa familia, ni bwana na bibi na watoto wao. Hakuna mtu mwenye ako na roho ya utu. Huyu mwanamke hana roho ya utu, huyo mwanaume hana roho ya utu, hata watoto wao hawana roho ya utu. Acheni niwaambie, like hii kwanza imenishangaza sana. Kitu ya kwanza, unaona mi huku nafanya kazi, nafanyia kazi watoto au watoto huwa nafanyia kazi, au watoto hata wakulangi kitu kama si uko hapo. Hata kuna mtoto mmoja mwenye aezi kula kama si uko na yeye, ananiambianga kuja tukule hivyo. Hata wakitoka wakienda nje, wakienda shopping, lazima waniletee. Kwanza kila mtu ni watatu, kila mtu lazima aniletee, na kama hata nunua juu yangu lazima watanipatia. So najaribu kuangalia hawa ni Wakenya wenzetu, Wako na msichana Mkenya wanamtreat hivi, na tunakuanga hapa tunasema oh Saudi Arabia, oh wasichana wanateswa. Nawaambianga hivi, unaona hata kwetu nyumbani kuna watu wazuri na watu wabaya. That's how it is. Kila mahali kwa hii dunia kuna watu wazuri na watu wabaya. Mimi hata maybe kama nilikuwa hapo nione hawa watu wakikula na huyu msichana hana kitu, mi hata ni mara mingi nimeenda, tunaendanga mahali hapa, mi hata heri nikose, mi naendanga kama niko na pesa napatia mtu. Naona kuna wasichana wengine huko waajili wao wamekaa huko wanakula, wanakunywa, wanavuta shisha, na hao wasichana wanang'ang'ana na watoto, yani wamekurwa kichwa na watoto, watoto wanawalilia but hawawezi wanunulia kitu. Mimi hata natoanga pesa yangu at least niwanunulie, nione at least nao wafurahie, unaona. So hii ni aibu kubwa sana. By the way, Wakenya wamekuja kusema like hata hii hoteli, wenye hii hoteli si watu wazuri, si watu wenye wako na utu. Cause kama ni watu wenye wako na utu wangechukua kiti na wapatie huyu msichana. Hata mwenye wanafanya kazi hiyo wangefikia the management waambie, ai, huyu msichana lazima tumpatie kitu, hata kama tutampatia for free, to shame the family. Si ati utafanya hivyo juu ya nini? Kitu ya kwanza utampatia because maybe alikuwa na njaa, maybe hata alikuwa amekula kabla waende huko, but you have to shame that family. Na hiyo ni kitu mpaka watu wanafaa au watu wanafaa waambiwe haifai kuenda hivi. Kukosa utu, inhuman. Achani niwaambie watu wangu, ukiona mtu anakufanyia kazi, mtu anakuangalilia watoto, huo mtu acha nikuambie, si ati kama ni pesa anakuangalilia, si ati ni dhahabu anakuangalilia, anakuangalilia uhai. Huyo mtu muonyeshe upendo. Hakuna venye mtakuja kuniambia ati mtu ataweza kuonyesha watoto wako upendo na we mwenyewe humpei upendo. It cannot happen. Kama unataka mtu akulelee watoto wako vizuri, kitu ya kwanza onyesha huo mtu upendo, mpende yeye mwenyewe, mpatie freedom. At least akiwa kwa hiyo nyumba anaweza kula, anaweza kunywa, Na unampatia hata time ya kurelax, cause ni binadamu, he's a human being.
Si kumpatia kazi zote za nyumba ndio ati anafaa afanye, au apikie, au afurie nguo, au angalie watoto, kila kitu ni yeye. Hata maji huwezi amka kuchukua, hata ukikunywa chai kikombe huwezi chukua. For sure it's very very long. Hakuna venye mnasikianga wasichana wengi kuna wasichana wa kazi wanafanyanga mabosi wao vibaya. Like tumeona video zina trend kwa mtandao, sometimes tunajaribu kujiuliza huyu mtu alikuwa anafanya nini? Msichana ameuliwa na mfanyikazi wa nyumba. It start with the parent. Parent wakikosa kumuonyesha upendo, huyu mtu atatoa machungu na nani? Atatoa machungu na mtoto. Maybe ako na shida ya pesa ndio maana ako hapo. Na nyinyi instead of mumfikirie huyu ni mtu mwenye ako na shida, at least mumchukulie vizuri, mumpatie upendo na mtreat vizuri, mnamnyanyasa, mnamhumiliate, yani mnamchukulia kama takataka. Imagine huyu msichana amekalia chini, hata hawezi mwambia achukue kitu akae. That means hata kwa nyumba anakuanga anatreatiwa hivyo, anatreatiwa vibaya hivyo. For sure saizi kwanza na venye naona hizi loyalty test, by the way naonanga loyalty test zingine, yani mpaka mi nasikia yani mi nasema kuna jamaa anaitwa Dan Wema. Huo jamaa mi naangalianga loyalty test zake, akienda kuangalia watu kama wako na roho ya utu, yani saa zingine nasikia kulia. Kama kuna mama mwingine alienda akaomba, huyu Dan Wema akaomba machungwa, akauliza, akaambia hao wamama, tafadhali nipatieni machungwa, niko na mgonjwa. Wamama wawili walikataa, but mama watatu, na ni msichana anaonekana ni very young, au wengine walikuwa wazee, msichana very young. Imagine alitoa machungwa akamwekea na akamfungia. Mtu mwenye ako na roho ya utu, mtu mwenye ako ana understand what is shida ni nini. Na hata kama hu understand, kuna movie, kuna mambo mingi ya kusoma, kuna Biblia, Kuhurumia watu. Na unaona hao watu wenye sometimes wanajifanyanga hivyo, ukienda kwa kanisa wanakuanga wanajifanya ati ni watu wazuri sana. Acheni niwaambie, for sure kuna kitu moja nasemanga kwa hii dunia, and let me tell you that. Unaona watu wengine wanakujanga kwa maisha yako, those people can bring a curse or a blessing in your life. Mtu mwingine maybe Mungu amemtuma hapo, na by the way ndio hata Dan Wema huwa anasema mtu mwingine anaweza kuja kwa maisha yako ufikirie amekuja tu, hapana, but akuwe amekuja kama mtihani. The moment utafail hiyo mtihani, your life will turn upside down. Hutawahi kuwa vyenye uko hata siku moja. Utakuwa unauliza nilifanya nini, nilifanya nini? Na itakuwa it will be too too late. So watu wangu, acheni, let us tukue na roho ya utu. Tusaidianange, tuhurumiane. Unaona? We, let me tell you guys, yani hii kitu imeniguza sana, hii kitu imeniguza kwa sometimes tunasemanga Waarabu wanatutreat vibaya, but no, mimi hata sijawahi treatiwa hivyo. Mimi hata sometimes huwa na complain, but mi sijawahi treatiwa hivyo. Mi hata kama maybe siku za kwanza za tuwahi enda na wao nje nikakosa kukula, ni juu nilikuwa na watoto. Tukikaa nao hapo kama twendi mahali, mi huwa nakula kwanza, naulizanga utakula nini? Chenye tu nitasema ndio nitaletewa. Chenye nitachagua, hata kama wao wamechagua nini, mi chenye nitachagua ndio nitaletewa. Chakula yangu specific. So watu wangu, acheni tukuwe na roho ya utu. Acheni kwanza tu treat na house manager vizuri. You never know kesho yako. Hujui mtoto wako kesho yake ataenda wapi. Hujui mtoto wako anaelekea wapi. Maybe ataenda mahali apate kazi, maybe hata anaweza pata kazi ya government, but akuwe anafinyiliwa, akuwe ananyanyaswa, Akuwe anatukanwa. Hakuna time atawahi pata peace. Yani hiyo kitu imefanya yani nisikie vibaya pia kuona like watu wenye wako kwa hiyo hoteli hawana roho ya utu. Ni watu wenye hawana roho ya utu hata kidogo. Even a lot of Kenyans wamesema hiyo kitendo mpaka sasa hiyo hoteli, yani si watu wenye wako huko si watu wazuri. Yeah guys, so acha niachie hapo, but hiyo kitu nimesikia imeniuma. Imeniuma, but Sina la kufanya, but it's good to learn to do good things.